Maadamu washirika wawili wamemridhia huyo mgawaji, basi hata kama atakuwa hizo sifa hizo hana, maadamu wao wamemridhia, basi atagawa bila matatizo. Wa idha kana fil qismati, na pindipo itakapokuwa katika mgao takwim, kuna makadirio ya thamani, basi lam yuktasar fihi ala aqalla min ithnaini, basi idadi ya wasimamizi wa mgao isiwe chini ya watu wawili. Ikiwa sasa kuna thamani, basi wale wagawaji wale wasiwe chini ya watu wawili. Wa idha daa, na pindipo akimuita ahadu sharikaini, akiita, pindipo akiita ahadu sharikaini, kumuita mmoja, pindipo akiita mmoja katika watu wawili ambao ni washirika, akamuita sharikahu, akamuita mshirika mwenzake, fulani ibn fulani, njoo, ila qismati, akamuita katika kugawa, malan darara fihi, katika mgao ambao hauna madhara ndani yake, au katika kitu ambacho hakina madhara ndani yake, lazima al-akhara, basi itamlazimu yule mwingine ijabatahu, kumkubalia. Kwa sababu kamuita katika kisma ambayo haina matatizo, haina madhara ndani yake, basi itamlazimu yule mwenzake yule amuitikie, waende wakafanye jambo hilo, wagawane. Insha Allah, kwa leo Mwenyezi Mungu akituwafikisha, tutaendelea na sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya 8 au ya 9. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.